Au usiniite, acha na mimi.
Lazima niongee mimi.
Acha kunita.
Acha nianze kuongea mimi.
Mabibi na mabwana,
Mabibi na mabwana,
wake kwa waume,
ni wake kwa waume.
ndugu zanguni wa Tanzania.
Sasa ungeacha nikaanza kuongea kwanza mimi.
Tulia. Ndugu zanguni wa Tanzania.
Okay, endelea kidogo.
Awali ya yote kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan. Yes.
Rais wa kwanza mwanamke ambaye amepata dhamana ya kutuongoza. Rais ambaye amefungua mipaka na makampuni ya ndani ya wawekezaji yameanza kuona faida za mipaka hiyo. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, kumpongeza rais na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru wawakilishi wa Silent Ocean.
Ocean, yes. Simba wa bahari.
Unaona kushoto kwangu na kulia kwangu.
Yes.
Hawa ni wawakilishi wa Silent Ocean. Nichukue nafasi hii kumshukuru CEO. CEO mzalendo, kijana mnyenyekevu ambaye amewekeza ndani, Salah.
Yes.
Wengi mnapenda kumuita Kansela Salah.
Mdogo wake na GSM.
Mdogo wake na GSM.
Yes.
Nimshukuru sana kwa moyo wake wa kuweza kuwekeza ndani ya nchi hii. Kwa pesa alizokuwa nazo angeweza kwenda kuwekeza nje ya mpaka hii, lakini ameamua kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Nimpe hongera na nimpongeze. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Ghalib, MD CEO wa makampuni yote ya GSM kwa namna anavyolala usiku na mchana kuwaza kuwekeza ndani ya taifa hili. Nimshukuru. La mwisho ni washukuru wanahabari kwa kuona fursa zilizopatikana kwenye Royal Tour, na ndio maana fursa hizo zimewapelekea Silent Ocean kufungua tawi kubwa Marekani.
Yes. Yes.
Mama alikuwa Washington DC, mama alikuwa Marekani, na Silent Ocean baada ya kuona ziara ya mama na wafanyabiashara kufunguka zaidi, wakasema lazima tuunge jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita. Wakaamua kufungua na kuwekeza tawi jipya Marekani. Tunajua wapo Uturuki,
Wapo Uturuki, wapo Dubai, wapo China,
Dubai, wako China na sasa wameingia Marekani.
Marekani.
Niwashukuru Silent, niwapongeze kwa kuweza kuziona opportunity, tunaita fursa. Ndio maana kwenye maisha kila siku nasema hakuna bahati. Bahati inakuja na utayari. Maana yake Silent Ocean alikuwa tayari, bahati imemwangukia na akaamua kuzunguka na opportunity. Na mimi nyamaza kimya hujui kuongea.
Sasa unasikia kwamba wewe sasa usikalie kiherehere cha kufanya siasa.
Na mimi ninayeongea hapa nimesimikwa kama balozi na mwana familia. Nimesimikwa kama balozi na mwana familia wa Silent Ocean kuanzia leo mpaka maisha yangu yatakapoondoka hapa duniani. Swala la kuondoka Silent Ocean sahauni. Tunaona kuna makampuni wanajikongoja, wanajaribu kufanya yale yanayofanywa na Silent Ocean, lakini mimi nimeona kone ukweli nitalisema.